Nyumba zipo za kutosha. Hapa ni Kigamboni Ungindoni, mita chache kutoka barabara ya lami. Barabara za mtaa ni kubwa mno, unapita na gari yoyote hapa. Nyumba hii inauzwa, ina vyumba vinne vya kulala, viwili kati yake vina choo ndani, ina sebule, ina dining pamoja na jiko, ina public toilet. Nyumba ina air condition, kiwanja chake kama unavyoona parking bado ipo ya kutosha. Kiwanja kina square mita 500. Nyumba inauzwa. Karibuni sana Kigamboni ndugu zangu. Nyumba yetu ni mpya kabisa. Nyumba bado ni mpya. Kama unavyoona eneo la nje bado ni kubwa. Nyumba inafaa kwa ajili ya familia. Naona? Yes, mazingira yako safi kabisa. Kutoka lami unatembea kwa miguu tu. Hauna haja kuchukua bodaboda. Bei ya nyumba milioni 150. Tunaingia ndani. Yes, hii ni sebule. Sebule ni kubwa na hapa ni dining. Nyumba ni mpya kabisa. Hii ni corridor inapeleka kwenye public pamoja na vyumba. Hili ni jiko. Yes. Nyumba ni mpya, inauzwa milioni 150. Yes. Tunakwenda kwenye chumba master kuu. Kumbuka master ni mbili kwenye hii nyumba. Nyumba ina vyumba vinne, viwili kati yake vina choo ndani, ina sebule, ina dining pamoja na jiko. Nyumba ina air condition. Unaona hiyo ndio AC. Kuna AC kwenye chumba. Yes, hiki ni chumba cha pili. Kumbuka vyumba vinne, vitatu vina choo ndani. Hiki ni chumba cha pili, kina feni safi juu. Hapa ni sebule, tunakwenda kwenye vyumba vingine vilivyobaki. Hii ni public toilet. Nyumba ipo Kigamboni Ungindoni, jirani na barabara ya lami. Hiki ni chumba cha tatu. Hiki chumba kina choo ndani. Mazingira ni mazuri sana kwenye hii nyumba. Nyumba ni mpya. Tunakwenda kwenye chumba cha nne. Chumba chetu cha nne ni hiki hapa. Mazingira safi kabisa. Karibuni sana ndugu zangu.